Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, tunaendelea kuyazungumza baadhi ya masala yanayotaalaki na funga ya Ramadhani. Wa ajma'u, wamepatana maimamu, ala anna man jamaa wa huwa saimun fi Ramadhan amidan kana asiyan walazimahu imsaku bakiyati nahari wa alayhi alqadau walkafaratu lkubra. Wamepatana maimamu kwamba mwenye kujamii mchana wa Ramadhani, tena afanya kusudi, si kwa bahati mbaya, amidan, hali ya kukusudia, umeelewa, akamjamii mke wake mchana wa Ramadhani, kwanza mtu huyo awe ni asi, ametenda uasi, walazimahu imsaku bakiyati nahari, na kuna mlazimu ajizuilie mchana wote uliobakia, wa alaihi alqadau, na kuna mlazimu baadaye ajialipe, walkafaratul kubra, na kutoa kafara kubwa. Nini kafara kubwa? Kafara kubwa ni itiku rakabati mu'mina, ni kuacha huru shingo ya muumini kama unaye muumini. Wakati zama hizi sasa hivi hakuna muumini, hakuna mtumwa. Kuacha shingo ya mtumwa, mtumwa zama hizi hakuna. Kwa hili tayari ilishafutika, ni hapo zamani ilikuwa. Kinachofuata kafara ya pili ni asiyamu shaharaini mutatabiaini, ni kufunga miezi miwili kwa kufuatana. Na hii tatabui haitakiwi ikatike hata kwa udhuru wa kisheria. Ukaumwa isikatike, labda sijui umesafiri isikatike. Ukiikata utaanza upya mpaka zikamilike siku 60 zilizoshikamana. Robo umefunga mpaka siku ya 52 waumwa, basi waambiwa ufungue, lakini ukifungua utaanza moja mpaka 60 zishikane moja kwa moja. Huu ndio utaratibu. Na kafara la tatu ni nini? Ni ituamu 60 miskina, ni kuwalisha maskini 60. Uwalishe chakula chochote utakachoweza, ni wali ni nini, uwalishe maskini 60. Kwa ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo hukumu ya mwenye kumjamii mke wake wa halali, sio mke wa zinaa. Wa zinaa ni balaa, unalana Mungu hasa, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia pamoja na kuwekwa haya makafara ya kulipa makafara, lakini ni jambo ambalo lina ugumu kulipika. Wewe ulipe ile siku moja ulioifungua, alafu uangalia uje ulipe siku 60 kuzifunga, ni jambo zito sana, ni jambo gumu. Kwa hiyo ndugu yangu muumini, kushikamana na adabu na toa Mwenyezi Mungu, jitahidi isikutokee balaa hili, kumjami mke wako ndani ya mwezi wa Ramadhani, tena wakusudia nafanya hivi hivi nitatoa hilo kafara. Si kweli, ni kitu ambacho ni kigumu sana, sababu hao watumwa ingekuwa wapo ukasema na pesa nyingi mimi nitatoa mtumwa, hakuna watumwa. Je, uwezo wa kufunga siku 60 kwa kufuatana waweza? Kwa jamani, tujitahidini kumchunga Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu, kumuogopa Mwenyezi Mungu, kumhadhari Mwenyezi Mungu na dini yake, kwa kuepuka laana Mwenyezi Mungu na mabalaa kutupata umati Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.